Naam, nikushukuru sana mtazamaji na kuungana nasi katika Morning Trumpet tangu pale saa 12 alfajiri ambapo amekuwa naye Sofia Kilumanga ambaye amekusomea taarifa habari. Na sasa nimeungana naye hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti kukwambia mambo gani ambayo yamepewa uzito kwa ufupi tu ili kupa fursa ya wewe kufuatilia kwa undani zaidi. Mimi ni Faraja Sendegia, Sofia niko naye hapa. Sofia, habari asubuhi.
Ana faraja za kwako.
Mtu mmoja akaniambia mwezi wa 10 ni mrefu sana, haujaisha tu.
Mwezi wa 10? Yaani jamani, kama mwezi wa kwanza.
Leo ni tarehe 30.
Da, uende bwana.
Tusogeze mwaka mwisho. Leo tarehe 30 mwezi wa 10 2018.
Tuna tarehe 31 kwani? Tunayo?
Ndio.
Kwa kesho. Tuendelee Faraja.
Bado tupo. Kwa leo sio mwisho wa mwezi.
Da, haya sawa bwana.
Ni siku ya karibu na mwisho wa mwezi.
Sawa.
Na ni siku ambayo tuna mambo kadhaa ambayo tutazungumza. Kwanza kabisa tutampa fursa inspirational speaker, mwandishi wa vitabu ambaye anajaribu kuyatazama mafanikio katika jicho la tofauti, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitumia nguvu nyingi kutafuta pesa ili kutafsiri mafanikio, lakini yeye approach yake anakuambia hautafuti pesa, unakuwa na mipango ya kuzalisha pesa, si ndio? Ili kuleta mafanikio. Kwa hivyo pesa ni matokeo ya mafanikio. Kwa mara nyingi sana utakapokimbilia pesa utajikuta hauna mipango mizuri ya kuifikia hiyo pesa, na ukiipata haidumu kwa sababu haina planning.
Mafanikio. Yeah.
Kwa hiyo yeye anaitazama planning kama njia mojawapo ya kuleta matokeo chanya unapozungumzia uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Sawa sawa.
Na unajua uchumi wa nchi unapimwa kuanzia kwa mtu mmoja mtu mmoja, familia, then jamii, taifa.
Kundi la watu.
Kwa hiyo yeye tutazungumza naye kwa ufupi kuhusiana na uzoefu wake na elimu yake ili kuwasaidia watu wanaojaribu ku fight, kukimbizana na
Sawa sawa. Na hilo jambo ni vyema, unajua halina umri.
halina umri.
Kuna watu wazima kabisa lakini hawajui kufanya plani.
Hiyo muhimu sana kujua pia.
Hela haikai. Mi juzi tu kama tarehe za hizi, uone watu wanatabasamu sana humu ndani. Ifike tarehe 10.
Hatari.
Nyuso za huzuni tena zimerudi.
Haya, hiyo ni moja kati ya mambo tutazungumza, lakini kumbukwe jana ilikuwa ni siku tuseme ni hitimisho la mazungumzo ya mgogoro wa Burundi, suluhisho wa mgogoro wa Burundi na rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa ambaye ndiye amekuwa msuluhishi.
Ndio. Ya tatu.
Hasa anajiandaa kuweka ripoti ya mwisho kwa ajili ya kumkabidhi msuluhishi mkuu wa mgogoro huo ambaye ni Yoweri Kaguta Museveni. Na kumekuwa na figisu figisu za hapa na pale. Sasa hii ndio itakuwa mada yetu kubwa. Tutakuwa na wachambuzi hapa na wanadiplomasia, lakini kule Arusha Ramadhan Mvungi pia atakuwa na mchambuzi ambao wamefuatilia kwa karibu sana mazungumzo haya.
Sawa sawa.
Watatupa picha halisi ya kile kilichotokea na nini matarajio ya baada ya mazungumzo haya.
Okay. Na pengine wanaweza wakawa na sababu kwa nini upande mmoja wa usuluhishi hawakufika.
Muhimu sana pia kuijua.
Sawa sawa.
Lakini pia zoezi la kufanya usaili kupata ushiriki wa tuzo za Cinema Zetu International Film Festival inaendelea. Bila shaka tutapata updates baadaye. Hayo yote Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegeya, tunaye hapa Sofia Kilumanga. Tutakwenda kidogo katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika magazeti ambayo yametufikia. Sofia, karibu.
Okay, mimi na gazeti Mwananchi na gazeti Nipashe na katika michezo na gazeti Bingwa.
Tanzania Daima, sauti ya watu ndo gazeti niko nalo, na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na pia ninalo gazeti la Mwanaspoti.
Okay. Sasa gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa juu Jumanne ya leo imeandika mtikisiko wa korosho. Wadau wasema zao hilo ndilo linaloingizia taifa mapato makubwa. Wataka serikali iwe inasikiliza hoja za wabunge na wakulima wake. Kwa kina habari hii katika ukurasa wa 4. Chadema yajipanga kisawasawa 2020. Na fahamu maisha yaliyofanyiwa upasuaji na kutolewa viberiti, mswaki, betri tumboni, kurasa 29. Faraja.
Hivyo vilitolewa hospitalini.
Ehe, ndio, viberiti, mswaki, betri tumboni.
Daktari sidhani kama atakuwa na maelezo yoyote.
Mshahara wa mhasibu TAKUKURU wachambuliwa na ndege yenye hitilafu ya anguka ya ua wote 189 Indonesia huko. Jengo jipya JKCI kujengwa hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya watoto, kurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina. Na katika habari picha, Dr. Kigwangalla afanyiwa tambiko.
Hala?
Ya waziri wa maliasili na utalii ambaye pia ni mbunge wa Nzega Dr. Hamis Kigwangalla aliyekaa kwenye kigoda akifanyiwa tambiko lililoongozwa na chifu wa Kisukuma Ng'wana Ng'washi katika mkutano wa hadhara uliofanyika huko Lusu, Tabora juzi.
Okay, hii tambiko sio ushirikina.
Da, utagombana na watu wa mila. Shauri yako. Ukurasa wa michezo umeandika utamu wa Yanga Simba huu hapa, na mastaa wamlilia tajiri Leicester City. Huniwezi mshambuliaji wa Simba Emmanuel Okwi akiruka juu, akiruka kiunzi cha kiungo wa Ruvu Shooting Zuberi Dambi katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam juzi, ambapo Simba ilishinda mabao 5-0, Okwi akifunga mabao 3. Ni haya yaliyojiri katika gazeti la Mwananchi.
Haya, ninalishika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wake wa kwanza, polisi waja na takwimu zao, mauaji ya raia na askari Kigoma ni baada ya Zitto kudai watu 100 wameuawa katika mapigano. Ukurasa wa 4 habari hii ipo kwa kina zaidi, na katika picha inaonekana ni gari la askari polisi. Nasema mapambano ya askari wa kikosi maalum kinachopambana na matukio ya uhalifu wakitekeleza majukumu yao katika eneo la Midaho wilayani Biharamulo mkoani Kagera, hiyo jana, hiyo picha jana. Lakini pia kidokezo kingine katika ukurasa mbele ni ndege hiyo ambayo Sofia pia ameizungumza, Lion Air.
Ndio.
Ndege hii na kwanza ni toleo jipya la Boeing, na sema ajali hii inatajwa kuwa ajali kubwa kuwahi kutokea ikihusisha toleo hili jipya la ndege hii, na ndio hivyo. Na ni shirika hili ni moja kati ya mashirika ambayo yamekuwa akitoa huduma kwa gharama nafuu sana, na ilikuwa ikiruka dakika chache tu kutoka mji wa Jakarta pale na kuanguka katika bahari.
Okay.
Kwa hivyo ndege yaanguka, 189 wafa huko Indonesia. Ukurasa wa 19 habari hii ipo kwa kina zaidi. Miliki wa Leicester City afariki dunia. Ukurasa wa 23 habari hii ndio ile helikopta jana.
Yeah, ndio ile helikopta ya jana, ajali ya ile helikopta.
Na tunaambia ilikuwa haijaruka kwenda mbali, sijui yani
Yeah, ilikuwa ndo kama inataka ku board.
kama inataka kupaa hivi. Oh, haya. Ndio habari kubwa. Mkapa afunga jarada mgogoro wa Burundi, ukurasa wa 5 habari hii ipo kwa kina. Na katika ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo, Yanga Lipuli kumsaka nani mbabe taifa. Haya, dawa za kulevya za mficha Lavato, ukurasa wa 21 habari ipo kwa kina zaidi. Ni hayo Sofia.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa wake wa juu limeandika sakata trilioni 1.5 BoT ACG kikangoni. Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, vigogo wengine zaidi kuhojiwa. Habari kamili iko katika ukurasa wa pili. Utafiti unaonyesha, utafiti unasema wanaume wote wana saratani tezi dume. Ukurasa 21. Faraja. Utafiti unasema wanaume wote wana saratani tezi dume.
Ndio. Oh.
Sawa, hospitali ziko wazi jamani, fuatilieni. Samia agiza haki za wafanyakazi viwandani. Ukurasa wa pili. Ndoa feki ya mweka bwana harusi mahabusu. Na yaliyomo katika ukurasa wa tatu, waziri afunguka uhakiki mpya vyeti. Na Mkapa apokea mapendekezo mgogoro Burundi. Ukurasa wa michezo gazeti la Nipashe, Yanga Matola vita vya watani. Zahera achukua tahadhari ya kivaa Lipuli Taifa Leo baada ya kueleza. Aussems afunguka vipigo vizito Simba, na Shaka anasema penalty faulo ya Zaha sahihi kabisa, ukurasa wa 30. Ni hayo yaliyojiri katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Jumanne ya leo.
Haya. Tanzania Daima, sauti ya watu, wanasema mtandao kuchafua vigogo wanaswa, serikali yaingilia kati, Nape Zitto charuka. Kauli ya Nape anasema huyu anachangia kuidhoofisha CCM kwa mwamvuli wa kumtetea rais. Wana CCM tusiposhtukia kwa mbinu hizi za kishamba anaziita, tusishangae wana CCM kugawanyika, anasema Nape. Sasa hii ni nukuu ya Nape akizungumza, akitoa mtizamo wake kuhusiana na gazeti la Tanzanite.
Ndio.
Na mmiliki wake ambaye amefikishwa katika kamati ya bunge kwa ajili ya kujieleza. Sawa.
Mmiliki wake okay.
Sema mtandao umeibuka kwamba hoja hii imeibuka. Hoja kubwa ni mtandao wa kuchafua vigogo wa Naswa. Sasa mtandao huo umeibuka jana baada ya gazeti hilo linaloitwa Tanzanite kujadiliwa ndani ya kamati ya bunge ya huduma za jamii, na kisha waziri wa habari na utamaduni Harrison Mwakyembe ambaye akawapa kibano wahariri wa gazeti hilo. Kwa hiyo hii ni kauli ya Nape kuhusiana na kile kinachoendelea, na bila shaka katika mitandao ya kijamii utaona kuna kauli zinatolewa. Kwa hiyo anaona kwamba ukimtetea rais unaweza kujikuta ukidhoofisha chama. Haya, barua za madudu TRA za vuja, habari kamili katika ukurasa wa 5. Ebola yazidi kuitesa DRC na Samia, wawekezaji wanasema acheni kupigana vita. Ukurasa wa 15, habari ipo kwa kina. Walinzi hifadhi za vijiji Sikonge washambuliwa, waliomuokoa mtoto wa faru wapewa tuzo. Hivi uliona hiyo clip eh?
Yeah.
Simba walikuwa wanataka kumrarua mtoto wa faru.
Yes. Na ilikuwa katika vyombo vingi tu vya habari jana.
Alafu watalii wakaingilia kati pale kutumia wanaendesha magari ya watalii wale, wakatumia magari yao kuwafukuza.
Yeah. Simba ya.
Sasa hoja ile pia ikazua mjadala fulani kwamba hivi tuna haja ya kuingilia mfumo wa ekolojia ya wanyama,
Ikibidi, kwa sababu faru ni moja kati ya wanyama sasa hivi ambao wako hatarini kupotea.
kwamba wanyama wachache. Kwa hivyo kwa simba akamle swala huko sio.
Wamebaki wachache sana. Akaone dogodogo jamani.
Haya ni hayo. Ukurasa mwisho, Yanga gari limewaka, Lipuli kukitibua. Anauliza swali, gari limewaka, Lipuli kukitibua, swali hilo. Mchuano wa uchaguzi wa Simba wazidi kunoga, wagombea wa mwaga sera Kigamboni Akino na Manara ala shavu Asas. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho. Na vilio Simans Leicester City bosi wao kufariki dunia. Ni hayo kwa ufupi.
Okay, mimi nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti la michezo, gazeti la Bingwa. Mfalme Okwi amerudi, kurasa wa juu umeandika hivyo. Athibitisha hakuna kumpoteza Msimbazi, Mbelgiji ahidi kuendeleza dozi nene, ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Na Pluijm anasema ngoma ninayemjua bado, ukurasa wa pili. Yanga wanasema njooni tuwape raha. Zahera watoa tongotongo Simba, ukurasa wa pili. Na Ozim za mzika rasmi Juma, ukurasa wa pili pia. Wachezaji wamlilia bosi Leicester City, ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Bingwa. Namna ukurasa wa mwisho kabisa umeandika utoto, Mourinho amnyoshea mikono Martial. Wanasema hatimaye kocha wa Manchester United Jose Mourinho amefungua mdomo wake na kumsifia winga wa kikosi hicho Anthony Martial ambaye kipindi cha hivi karibuni amekuwa katika ubora mkubwa. Na Baka watajwa kufukuzwa kwa Lopetegui. Na Ronaldo anasema Perez hakunitaka Madrid. Kama ulikuwa hujui kwa nini Cristiano Ronaldo aliondoka Real Madrid, basi star huyo anayekipiga Juventus sasa hivi ametoboa siri hiyo na kuweka wazi kila kitu. Gazeti hili la Bingwa lina habari hiyo. Kan atajwa kukimbia pambano, kurasa wa 16. Hizo ndo dondoo za habari zilizoko katika gazeti la Bingwa Jumanne ya leo.
Nimalize na gazeti la Mwanaspoti. Kimenuka Simba. Niyonzima kikangoni ahojiwa kwa saa 3, hatima yake njia panda. Uchaguzi wa badili mambo yapiga hodi TFF. Bilionea wa Leicester City aacha simanzi, na Feitoto kushtua kwa Lipuli, na Mourinho ajipanga kufyeka mastaa. Wema Sepetu apigwa tena nyundo mpya. Kurasa mwisho, fyeka tu show ya Luis Suarez yampeleka Conte Madrid, mabosi wakutana. Na Mo Salah ataka kuondoka Anfield kwenda Hispania. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Mwanaspoti. Chukulia na nakala yako kwa undani zaidi. Mimi ni kushukuru mtazamaji kwa kuwa nasi. Tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti.
Nimekuwa na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, nimekuwa na gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, na pia gazeti la Mwana Sport ambalo huandika habari za kimichezo na burudani zaidi. Sofia,
Na mimi nimekuwa na gazeti Mwananchi, Nipashe na katika michezo gazeti Bingwa.
nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Tutakwenda mapumziko mafupi. Hii ni Morning Topic.